Habari zenu wapenzi wa lugha ya Kiswahili, lugha ya Waafrika, hamjambo? Nasi hatujambo. Tunaenda kuwafundisha vitenzi mbalimbali vya Kiswahili. Tunaenda kuwafundisha vitenzi mbalimbali vya Kiswahili. Tugiye kubigisha inshinga zitandukanye z'Igiswahili. Kwa sababu hivi vitenzi vitawasaidia katika kuunda sentensi sahihi. Izi nshinga zizabafasha gukora interuro nziza. Leo hii wewe unajifunza vitenzi vya Kiswahili, lakini kesho utakuwa ukiunda sentensi nzuri katika Kiswahili. Ubu ngubu uri kwiga inshinga, ariko ejo uzaba ufite ubushobozi bwo gukora interuro zitandukanye mu Kiswahili. Kwa sababu cha mwanzo, kitu cha kwanza, kitu ambacho ni muhimu ni msingi. Jaribu kujenga msingi thabiti katika Kiswahili. Banza wubake umusingi cyangwa se urukuta cyangwa se twabyita gutyo. Banza wubake iby'ibanze kugira ngo uzagere ku bindi. Usione vyaundwa, usione vyaelea vimeundwa. Usione vyaelea vimeundwa. Uwo ni umugani w'Igiswahili uvuga ngo ntukajye ubona ibintu byubatse cyangwa se bigaragara biri aho, ni uko biba byarashyizweho imbaraga nyinshi na bene byo cyangwa se n'ababikoze. Asanteni sana, twende moja kwa moja katika somo lenyewe ambalo ni vitenzi vya Kiswahili. Tunaanza na somo ambalo ni Kiswahili. Kiswahili. Tunaenda kujifunza nini? Vitenzi vya Kiswahili. Vitenzi vya Kiswahili. Hii ni mifano, yani ni mifano. Tunaenda kujifunza mifano ya vitenzi vya Kiswahili. Tuandike vizuri hapa. Tunaenda kujifunza mifano ya vitenzi vya Kiswahili. Vya Kiswahili. Ingero z'inshinga z'Igiswahili nizo tugiye kureba izo ngero. Mifano ya vitenzi vya Kiswahili. Kitenzi cha kwanza ni kukubali. Kukubali. Kukubali ni inshinga y'Igiswahili ivuga kwemera. Unaposema, iyo uvuze ngo mimi ninakubali ama ninakubali. Ninakubali. Ibi biravuze ngo ndemeye. Ninakubali. Kukubaliana ni ukwemeranya n'umuntu. Je, tunakubaliana? Ese turemeranyije? Cyangwa se ibyo twavuze tubyemeranijweho? Je, tunakubaliana? Kukubaliana. Kukubaliana. Unaweza kusema je, tunakubaliana? Tunakubaliana. Je, tunakubaliana? Mimi ninakubali, je ndemeye. Je, tunakubaliana? Ese twemeranyijweho? Tubyemeranyijweho ibi bintu? Turemeranyije kuri iki kintu twavugaga? Je, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ese turi kujyana cyangwa se turi kwemeranywaho ko ibi bintu tubyumva kimwe? Tunakubaliana? Katika Kiswahili tunasema kubaliana, ariko byavuye kuri kukubali. Kukubali. Kitenzi kingine ni kukataa. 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 Kukataa ni ukwanga, guhakana. Yeye amekataa, we yabyanze. Yeye amekataa.
Yeye amekataa. We yabyanze. Yeye amekataa. Ha? Hari n'abavuga iyo wabyanze wahakanye cyane. Amekataa katakata. Yeye amekataa katakata. Iyo wanze burundu nta kindi kintu ushobora guhinduraho mu byo wavuze. Nabyanze, nabyanze, nabyanze. Mu Giswahili turavuga tuti amekataa katakata. Yabyanze burundu. Amekataa katakata. Kukataa katakata. Tuendelee. Kuchota. Iyi nshinga nayo ugomba kuyimenya. Kuchota. Kuchota ni ukuvoma. Ha? Mtoto huyu anapenda kuchota maji. Anapenda kuchota maji. Mtoto huyu anapenda kuchota maji. Ukamenya kakani. Kuchota, hiki kitenzi. Hiki kitenzi unapaswa kukijua vizuri. Kuchota. Mtoto huyu anapenda kuchota maji. Uyu mwana akunda kuvoma amazi. Kuchota ni ukuvoma. Kuchota maji. Eh? Kuchota kitu fulani. Naweza kusema ninaenda na pipa kuchota maji mtoni, ngiye kuvoma amazi mu mugezi. Ninaenda kuchota maji mtoni, ngiye kuvoma amazi mu mugezi. Kuchota maji. Tuendelee. Kujaa. Kujaza. Ha? Kujaza, kuzuza. Unaweza kusema jaza maji, jaza haya maji, uzuza ya mazi, jaza haya maji, jaza haya maji, jaza haya mafuta ya taa, uzuza petroli, jaza haya mafuta ya taa. Mafuta ya taa ni petroli. Iliya tuchana tujana. Mafuta ya taa, eh? Mafuta ya taa, mafuta ya taa, jaza haya maji. Nijazie, nyuzuriza, eh? Nijazie. Uri kumpenda, nijazie, nyuzuriza. Ikiro ikiro cy'isukari nagusabye, ndabona utari kukigezamo, ntabwo kiri kuzura, nijazie basi. Jaribu kunijazia, gerageza unyuzurize. Kujaza, eh? Tuna kitenzi kama kukonda. Kukonda, kunanuka, kukonda. Yeye amekonda sana. Yeye amekonda sana. Yarananutse cyane. Amekonda. Unaweza kusema mtoto wangu amekonda siku hizi. Umwana wanje mu by'ukuri muri iyi minsi yananutse, sinzi ikibazo. Amekonda. Ikinyuranyo ni kunenepa. Kunenepa ni ukubyibuha. Bibi yule amenenepa siku hizi. Uriya mukecuru yarabyibushye kweli. Tajiri yule amenenepa. Uriya mukire yabyibushye muri iyi minsi, yarabyibushye. Yeye ni mnene, niho havuye ijambo mnene, mtu mnene, umuntu ubyibushye. Ariko inyamaswa tuyita mnono. Unaweza kusema simba yule ni mnono. Iriya ntare ni irabyibushye. Iyo uvuze ngo mtu mnono ntabwo aba ari byiza. Tunasema mtu mnene, mtu mnene. Unaweza kusema Kalisa ni mnene sana. Kalisa ni mnene sana. Kalisa arabyibushye cyane. Kalisa ni mnene. Tuendelee na kitenzi cha mwisho katika somo hili letu, lakini vitenzi ni vingi bwana. Vitenzi ni vingi, ila sasa hivi tumeamua kuwafundisha vitenzi vichache. Tunaenda kuwafundisha kitenzi cha mwisho ambacho unapaswa kuzingatia, ambacho ni kujadili. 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 Kujadili ni kuganira ku kintu runaka. Tunaenda kujadili kuhusu mifuko ya plastiki. Ushobora gukora interuro ukavuga uti tunaenda kujadili Tunaenda kujadili kuhusu ubaya wa mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki nibyo bita amashashi mu Kinyarwanda. Tunaenda kujadili kuhusu ubaya wa mifuko ya plastiki. Tugiye kuganira ku byerekeye ububi bw'amashashi. Kujadili mu Cyongereza, abazi icyongereza nicyo bita to discuss. Kujadili, wanajadiliana, barimo baraganira ku kintu runaka. Wanajadiliana. Je, tunaweza kujadiliana? Ese dushobora kuganira kuri iki kintu? Tunaweza kujadiliana kuhusu hiki kitu ha? Ama kuhusu hili jambo, kuhusu hili jambo tugomba kuganira ku bijyanye n'iki kintu. Kujadili. Jaribu kuzingatia haya maneno yote, hivi vitenzi. Jaribu kuzingatia hivi vitenzi vyote, vitakusaidia sana. Gerageza ushyire mu mutwe izi nshinga tukwigishije, zizagufasha cyane. Mimi kama kawaida ni mwalimu wenu Jasper. Mimi ni mwalimu Jasper. Tutafundisha Kiswahili kizuri, tutawapa msamiati wa Kiswahili, tuzabigisha Igiswahili cyiza, tuzabaha inyunguramagambo z'Igiswahili, tutawafundisha sarufi ya Kiswahili, tuzabigisha ikibonezamvugo cy'Igiswahili na mengineyo na mengineyo. Iyo tuvuze na mengineyo ni uvuga n'ibindi n'ibindi, ama na kadhalika, n'ibindi n'ibindi. Asanteni sana, tuko pamoja wanafunzi wetu, tunawapenda sana, turabakunda abanyeshuri bacu, hasa wanafunzi kutoka huku Rwanda, Wanyarwanda wanaojitahidi, wanaotaka kujua Kiswahili, Abanyarwanda bakora iyo bwabaga kugira ngo bamenye Igiswahili. Nyinyi kabisa mtajua Kiswahili mkiendelea kufuata Pan Edutainment. Muzamenya Igiswahili nimukomeza gukurikira Pan Edutainment. Kwa ukweli mtupu, kuna wanafunzi ambao sasa hivi tunawapongeza. Kuna wanafunzi tunaowapongeza sasa hivi kwa sababu wamejitahidi, wamepiga hatua. Hari abanyeshuri tumaze iminsi tubona bavuga Igiswahili neza. Hari abanyeshuri tumaze iminsi tubona bavuga Igiswahili neza. Hongereni sana. Mu by'ukuri muri abantu b'abagabo, muzigurira agacupa kuko ni byiza cyane kubona umunyeshuri ava hamwe ajya ahandi. Tunawapongeza sana kabisa. Turabashimiye cyane, tunawapongeza. Tunaweza kuwapigia hata makofi, tubakomeye amashyi cyane kwa sababu tunaona mlipotangulia au mwahereye fika sasa ni vizuri sana. Mlianzia kwenye kiwango cha chini, chekechea, mwahereye hasi, ila kwa sababu ya bidii zenu, kubera gushyiramo imbaraga, mnafika katika kiwango kizuri kupitia Pan Edutainment. Ubu mugeze ahantu heza biciye kuri Pan Edutainment. Msikate tamaa, endeleeni, ntimucike intege na gato, mukomeze, endeleeni kupambana na kujua lugha ya Kiswahili, lugha tukufu, johari ya Waafrika. Mukomeze kurwana mwiga Igiswahili kandi Igiswahili cyiza, johari ya Afrika. Tunaposema johari ni ibuye ry'agaciro. Igiswahili tugifata nk'ibuye ry'agaciro. Asanteni, tuko pamoja katika wiki ijayo ama siku ijayo. Turi kumwe ku wundi munsi cyangwa se mu kindi cyumweru. Asanteni.